Imejibu maswali yote mawili. Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Juma Selemani Nkamia, mbunge wa Chemba.
Wakulima wengi wilayani Chemba wamefukuzwa katika mashamba yao wilayani Kiteto licha ya kufuata taratibu na kudaiwa kuwa eneo hilo ni hifadhi. Je, serikali iko tayari kufuta uamuzi uliotolewa na mkuu wa mkoa wa Manyara kuwazuia wakulima hao kuondoa migogoro ya ardhi?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Juma Selemani Nkamia, mbunge wa Chemba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tamko lililotolewa na mkuu wa mkoa wa Manyara liliwahusu wakulima waliokuwa wavamizi katika eneo la hifadhi ya wanyamapori Makame kutoka wilaya ya Kiteto, Babati, Chemba, Kondoa na mkoa wa Iringa waliokuwepo wakiendesha shughuli za kilimo katika hifadhi na kinyume cha sheria. Uamuzi huo uliotolewa kufuatia azimio la kikao cha pamoja cha kamati ya ulinzi na usalama za wilaya za Kiteto na Chemba kilichokaa tarehe 12 Novemba 2015. Kikao hicho kiliwashirikisha viongozi wa vijiji vitano vinavyoundwa mamlaka ya hifadhi WMA ambavyo ni Ngobolo, Katikati, Ndedo, Ikishubo na Makame pamoja na wawakilishi wa wakulima 10 kutoka kila wilaya. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria hairuhusiwi shughuli yoyote ya kibinadamu iwe kilimo, ufugaji au makazi kuendeshwa katika hifadhi. Naomba kutoa wito kwa wananchi kuzingatia sheria za nchi ili kuepuka migogoro katika jamii. Aidha, serikali za vijiji zinakumbushwa kusimamia vizuri sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 1999 ambayo imeweka utaratibu wa kufuata kwa mtu atakayehitaji kupata ardhi kwa matumizi mbalimbali. Lengo ni kuzuia migogoro ya ardhi isiyokuwa ya lazima ambayo kwa sehemu kubwa inatokana na kutozingatia sheria ya ardhi.
Swali la nyongeza, Mheshimiwa Selemani Nkamia.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Na naomba unisamehe tu, maswali yangu yatakuwa marefu kidogo kwa mara ya kwanza katika historia yangu ndani ya Bunge. Mheshimiwa Spika, nafahamu kabisa Mheshimiwa Naibu Waziri anachosema humu ndani ni majibu aliyoandikiwa kutoka huko huko kwenye matatizo, na waliomwandikia ndio chanzo cha mgogoro huu. Sasa swali la kwanza, yuko tayari kwenda mwenyewe badala ya kusubiri majibu anayoandikiwa kutoka huko Kiteto? Swala la pili, hivi sasa wapo wakulima kutoka Chemba, Kongwa, Kondoa na maeneo mengine ambayo wafugaji wameamua kwenda kuchunga mashamba yao wakati yakiwa na mazao shambani, na hakuna chochote kinachofanywa na mamlaka ya utawala wa Kiteto. Je, kama nyinyi waheshimiwa mawaziri mmeshindwa kutatua tatizo hili, mko tayari sasa kuturuhusu tumuombe Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akamaliza tatizo hili?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Simbachawene.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze naibu waziri kwa majibu mazuri, lakini kwamba majibu haya tumeandikiwa na hao hao ambao wamesababisha mgogoro huo ni tuhuma nzito, na nataka nikubaliane na ombi la Mheshimiwa mbunge la kwenda kuona ukweli ukoje sisi wenyewe. Kwa hiyo tutajitahidi, tutajipanga ili tuweze kwenda. Lakini la pili ni kwamba migogoro ya ardhi nchini ya mwingiliano kati ya shughuli za kilimo na shughuli za ufugaji inachochewa sana na maendeleo, kwamba wananchi sasa kila mmoja anatafuta namna ya kupata maendeleo, na hivyo sidhani kama kuna namna ya muujiza unaoweza ukafanyika kuimaliza kama tu wadau wote, serikali, wakulima, wafugaji, hawatatumia busara na hekima zilizokuwa zinatumika na wazee wetu wa zamani wakati hakuna hata sheria nyingi kama ilivyo sasa. Kuthamini mali ya mtu mwingine ni jambo jema sana. Kinachotokea sasa hapa, Mheshimiwa Spika, ni watu kuacha maadili na utaratibu wa kimila na desturi zetu. Zamani huko ilikuwa migogoro kama hii wanaimaliza kule, lakini unapokwenda kule unakuta kuna makundi na wanaochangia wengine ni sehemu ya watu wanaotakiwa kutatua migogoro hiyo. Kwa hiyo mimi sitaki nibishane na mheshimiwa mbunge hapa. Ninachosema, kesi zinatofautiana kati ya kesi moja na kesi nyingine.
Tutajaribu kwenda na katika tutakapokwenda kutajaribu kutatua tatizo hili kwa mazingira yake na kwa namna ambavyo lilivyo. Lakini kusema ukweli Mheshimiwa, nikiri na nikubali kwamba liko tatizo kubwa na lazima sisi kama serikali tulishughulikie na tuko tayari kufanya hivyo, na nimwahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba tutakapokwenda huko tutajaribu kushughulikia tatizo hili kwa namna ambavyo lilivyo. Bahati nzuri ninalifahamu sana.
Asante sana. Nilikuona Mheshimiwa Kakoso.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Migogoro ya ardhi hasa ya WMA imekuwa ya muda mrefu katika nchi yetu. Jimboni kwangu vipo vijiji ambavyo vina migogoro ya WMA, wakati vijiji hivyo ardhi hiyo ni mali yao, lakini kumekuwa na tatizo la wakulima kusumbuliwa, kufukuzwa, kuchomewa majumba kwenye maeneo ya kwao. Je, ni lini serikali itakomesha tabia hii ya kuwachomea wananchi kwenye vijiji husika vya Kabage, Sibwesa, Kapanga na eneo la Kagobole?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Moshi Suleiman Kakoso kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama ulivyo tukifanya rejea Mheshimiwa Waziri wa Nchi katika majibu yake alipokuwa akijibu swala la Mheshimiwa Juma Mkamia alisema kwamba ni maeneo mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Spika, hata katika swala zima la kutaka wajumbe kuuliza swali la nyongeza, umeona wajumbe wengi wamesimama kuonyesha kwamba jambo hilo linagusa sio sehemu ya Kakoso peke yake, sio sehemu ya Mkamia peke yake, isipokuwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tukifanya rejea, Waziri Mkuu alipokuwa akitembelea katika mkoa wa Kigoma na mikoa mingine kanda ya Ziwa, alipofika kule Geita, miongoni mwa matatizo yalikuwa ni matatizo ya wakulima, wafugaji, hasa na sehemu za hifadhi. Na kikubwa zaidi, Waziri Mkuu alitoa maelekezo katika wizara ambazo katika njia moja au nyingine zinashirikiana, hasa Wizara ya Ardhi, ilikuwa Wizara ya Kilimo, Wizara ya Maliasili na Utalii, hali kadhalika na TAMISEMI. Naomba Mheshimiwa Kakoso, sitaki kuweka commitment hapa ambayo maelekezo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshafanya ni kwamba timu itaundwa kuangalia maeneo yote ya mgogoro na kuangalia mbinu gani ya kuweza kutatua case by case kutokana na hali halisi ya mgogoro husika. Kwa hiyo jambo hili Mheshimiwa Kakoso tumelisikia kama serikali ni miongoni mwa maeneo ambayo yatajumuishwa kufanyiwa kazi kwa pamoja kuondoa katika migogoro hii katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunaendelea Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Lukuvi, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, naongezea majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Ni kweli kuna matatizo mengi sana katika WMA nyingi, sio hii tu anayetoka Mheshimiwa Kakoso. WMA zimeanzishwa kwa mujibu wa sheria. Ni maeneo ya hifadhi ambayo yanamilikiwa na wanavijiji kando kando mwa hifadhi za serikali. Lakini WMA hizi zimepewa mipaka na zimepewa majukumu na mamlaka ya kumiliki maeneo haya. Nadhani wilaya au kwa makusudi au kwa kutokujua wanaingilia mipaka hii, kwa sababu wanaotakiwa kusimamia kuweka mipaka ya WMA hizi ni viongozi wa wilaya. Sasa nitashangaa viongozi wa wilaya kuingia kuchoma, lakini kinachotakiwa Mheshimiwa Kakoso hapa, kila WMA imetakiwa iweke matumizi bora ya ardhi katika eneo lake wanalolimiliki, ili ijulikane wazi sehemu ya kilimo ni ipi na sehemu ya mifugo ni ipi, na mipaka hiyo na ramani hizo zinasajiliwa kwenye ngazi zote kuanzia wilaya, mikoa na Wizara ya Mali Asili. Mimi nadhani Mheshimiwa Kakoso arudi kule akaangalie, je, mipaka hii ya WMA imesajiliwa katika ngazi zote hizo na mipango ya matumizi bora ya ardhi imefanyika? Kwa sababu ikifanyika mipango ya matumizi bora ya ardhi na wanaofanya ni wataalamu wa ardhi na viongozi wa wilaya, haitatokea hata siku moja kuwa na contradiction kati ya viongozi wa wilaya na WMA. Lakini hata hivyo, kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, tumekusudia kama serikali wote kwa pamoja, Wizara ya Ardhi, Wizara ya TAMISEMI, Mali Asili na watumiaji wakubwa wa ardhi, kilimo na uvuvi na kilimo na mifugo, kukaa pamoja kuainisha migogoro yote hii, hata hiyo inayosababishwa na Migogoro ambayo inasababishwa na hifadhi na wafugaji na wakulima, ili kwa pamoja tukae tuweze kuitatua migogoro hii. Najua hapa wakisimama, Mheshimiwa Spika, kila mmoja ameguswa na migogoro kama hii. Kwa hiyo ni kweli kwamba tumeamua kama serikali tutakaa pamoja, na mimi nitaleta kwenye bajeti yangu sehemu ya migogoro kwa uchokozi ambayo mmetushatuletea waheshimiwa wabunge. Kama bado mingine ipo, tutaendelea kujazisia ili sisi wizara hizi zote zinazohusika tuweke utaratibu wa namna ya kuipitia mgogoro mmoja baada ya mwingine ili tuweze kuitatua.
Asante sana Mheshimiwa Lukuvi, naomba turidhike. Ni kweli alivyosema, tukisimama wote kwenye migogoro hata spika atasimama.